Tumekuja na wewe. Mimi. Wewe toka mimi. Kwanza nipatie pesa yangu. Mambo mengine ni ngumu sana.
Ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu. Alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time?
Na mimi nataka kushukuru former waziri Matiang'i kwa sababu amejiweka kwa njia ambayo ameheshimu ile ofisi amewahi kuwa waziri kama mimi. Hakuna siku nitatoka hiyo ofisi alafu wakati muda wangu umeisha, nimetoka kwa hiyo ofisi niende niongee kiholela kuhusu security ya nchi. Nimeona wale wamewahi kushika ofisi za juu, Vice President Kalonzo, former Vice President Wamunyoro, wanaenda kuongea huko nje kiholela mambo ya usalama.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Acha nikwambie wewe. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu. Alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time?
Kuna siku moja tulikuwa kwa bar. Ile bar inapiga mataa. Tulikuwa tuna pesa, tulikuwa tumeiba. Sasa tukakutana na dem moja hapo. Anakatika disco. Hey. Sasa tukaenda. Hey. Cira wakoga cirero iguru. Maria njĩkĩte nĩ maingĩ mũno, no maingĩ mamo nĩ kũigĩrĩrwo itakĩmenyaga. Sikujua kumbe ni rangi amejipaka na ile mataa ya disco. Asubuhi nikamuuliza, unafanya nini?
My God.
Sisi tumekuja na wewe. Mimi. Wewe toka mimi. Kwanza nipatie pesa yangu. Mambo mengine ni ngumu sana. Wacha mtu ajue umeokoka ukiwa mtu mzima. Ni sawa. Usimdanganye wewe ni bikira. Mwingine alimwambia kijana ni bikira, yeye ni bikira, hajui mume. Sasa harusi ikafanywa. Ilipofanywa, sijui kijana alijuaje. Sijui. Imevunjika harusi. Imevunjika hiyo.
Uongo hiyo.
Ushoga imetoka huko. Lesbian imetoka huko. Ukimwi wameleta. Hata corona ni wao walileta. Walifikiria ati tutakufa, walikufa wao wenyewe kama maumbwa. Walikufa.
My God.
Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.